Gamefest Quality Tanzania Limited Production.
Ujue sitakuwa mtumwa wewe mgonjwa wako. Ni nini kumleta yule baba mtu mzima hapa nyumbani jioni?
Oprah Hot Sunday.
Ameshindwa kulima huko shamba.
Natakiwa kumsaidia mtu hata kama akaja kuomba msaada akiwa kapanda farasi.
Oprah Hot Sunday.
Don't touch it, don't touch it.
Steven Kanumba, Steven Kanumba, Vincent Kigosi, Vincent Kigosi.
Oprah, my wife, Oprah, my wife, Oprah, Oprah.
Ilikuwa Jumapili, Jumapili. Mimi ni mwathirika wa ukimwi. Ndipo nilipogundua kuwa nimechelewa kujinasua na maangamizi, na maangamizi. Hot Sunday.
Najua fika kwamba kilichotuleta hapa nakijua, maana muonekano wa sura yako tu unaonyesha kulitambua jambo hilo.
Maisha kila mtu anatakiwa asimame kwa miguu yake mwenyewe, sio kwa mabega ya wanaume wenzio.
Oprah Hot Sunday.
Oprah, wewe Oprah, my wife wa kufanya hivi? I'm sorry.
Irene Uwoya. Uwoya.
Tunafuata nini chumbani kwangu? Naomba nifuate.
Happy birthday.
Oprah Hot Sunday. Sunday.
Umeumiza, umetia kovu moyo wangu Oprah.
Oprah, nimemuona bosi.
Okay, stop. Ishia hapo.
Directed by Mtitu Game. Tito Game. Oprah Hot Sunday.
Na uamuzi wako tayari umekwisha chelewa.
Oprah Hot Sunday. Pata nakala yako sasa, ipo madukani. Gamefest Quality Tanzania Limited Production.
Mimi siwezi kukupoteza wewe kwa gharama yoyote.
Nargis Mohamed.
Usitafute wakili wa kukutetea katika kesi za kutunga, ni kupoteza muda.
Yellow Banana.
Kwa hiyo wewe uko tayari kumwoa huyu binti Nancy?
Niko tayari.
Kwa hiyo ninachosema sasa hivi, huyu binti unakwenda naye Dar es Salaam, finish and klaar.
Expectation.
Njoo naye hapa, mimi nitajifanya dada yako wa hiari.
Ni mara ngapi nakwambia usipende kuokota watu usiowajua na kuwaleta hapa nyumbani?
Mimi kabla ya kuwa mzee nilikuwa kijana kama wewe, na nilipokuwa nakabidhiwa majukumu nilikuwa na sababu nyingi kuliko ulizokuwa nazo wewe. Nini?
Yellow Banana. Expectation. Blandina Chagula.
Anaweza kuwa kipofu kwa muda au kutokuona kabisa.
My God. Najua kabisa kwamba wewe ushakuwa ni mzigo, lakini hatuna budi kubeba huo mzigo.
Vincent Kigosi. Vincent Kigosi.
Huyu ni mgeni wa aina gani mpaka nikuache ulale naye wakati mimi ni mume wako wa ndoa?
Kama huwezi kulala nje ya chumba hichi, naona unataka kulala nje ya geti kabisa.
Funga mdomo wako.
Yellow Banana. Expectation. Pata nakala yako sasa, ipo madukani. Yellow Banana. Yellow Banana.
Brian, lakini kwa nini unapika mwenyewe sasa?
Kwani umesahau kwamba mimi napenda sana kupika?
Hata hivyo, kwa hivyo ulivyo sasa hivi unatakiwa uwe, yaani ucheze mbali na vitu kama hivi, hasa na moto.
Linda, mimi sipendi sana hali yangu iwakere watu.
Watu akina nani? Nikere basi mimi. Sasa hivi ukitaka kitu chochote unaweza ukafanya peke yako. Sawa? Sawa?
Sawa, lakini ni vyema, sio mimi napenda mapishi.
No. Sasa hivi ni lazima usaidiwe. Mimi nikiwa jikoni ndo nitakaa.
Umetoa sufuria hapo?
Nimeshatoa.
Umetoa sufuria hapo eh?
Nimeshatoa.
Sasa basi tenga tena.
Subiri twende basi.
Eh?
Njoo pumzike, mimi nitafanya. Aya, hapo. Hapo. Ah, no. Brian, wait. Hapo. Okay. So ulikuwa unapika nini?
Chai. Upike ile ile chai.
Ah, ndio napika. Ah. Hivi Brighton, hivi unaichukuliaje hali yako uliokuwa nayo kwa sasa?
Kitu cha kwanza na jambo la msingi, Linda, ni kuikubali yale yoyote ile inayotokea.
Labda hauhisi kama kuna njama zozote zile?
Linda, hiyo kwa sasa haiwezi kunisaidia kwa sababu hutakiwi kujuta kwa kile ulichokipoteza, bali unatakiwa kutumia vilivyo kile ulicho nacho. Kwani wewe kwa sasa una fikra gani?
Mimi nahisi kuna njama.
Takiwi kuwaza hivyo.
Vipi nyie?
Kimya. Kaa kimya.
Mrs. Gondwe, sogea hapa. Kazi yako uliyotupatia tumeitekeleza, lakini umekuwa mgumu wa kutulipa pesa zetu.
Nitakulipeni, unataka shilingi ngapi?
Sasa umechelewa. Sasa haya ndio malipo yako.
Nitakupeni jamani, pesa unataka shilingi ngapi?
Shughuli yake imeisha.
Mama. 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 Mama.
Mama.
Mama, jamani. Mama. Mama.
Sasa nasikitika kukwambia kwamba mama yenu alidungwa sindano ya sumu iliyochanganywa na madini ya zebaki, hivyo amepoteza hisia za mwili wake kabisa. Kwa hiyo hatoweza kutembea wala kufanya kitu chochote isipokuwa kuwa hai tu.
What? Dokta, unataka kuniambia hamna kinachoweza kufanyika ili mama yetu arudi kwenye hali ya kawaida?
Kwa hapa duniani hakuna kabisa.
Sasa ni miezi mitatu tangu mawazo ya kishetani yaniingia akilini. Nilitamani kupata msaada wa kurithi mali yote, huku nikiamini ningepata njia nzuri na salama, ila sikujua kama njia ile niliyoahidiwa na Asteria ingegharimu maisha ya mume wangu. Sasa ninaishi sina raha yoyote. Siwezi hata kunyanyua kiungo cha mwili wangu. Raha niliyokuwa nikiitarajia imekuwa ni karaha tupu. Mungu nisaidie, usaidie watoto wangu. Ninajuta, Asteria ameniingiza katika shimo. Kama ningemsikiza mume wangu, haya yote yasingetokea.
Kaka Charles, tunaenda wapi?
Nini? We, nimeshakwambia nyumba imeuzwa kwa sababu muhimu. Na tunapohamia sio tofauti na hapa Linda.
Kaka Charles, sijaona sababu yote ya msingi iliyofanya iuzwe hii nyumba. La kwanza, la pili, kwa nini tunaondoka bila Kaka Brighton?
We, hiyo sio kazi yako. Na kama unataka kubaki na Brighton, rudi ndani. Yuko ndani, rudi, pita hapa sasa hivi.
Charles, I don't see the point ya wewe kuargue na huyu mtoto mdogo.
Nini?
Linda is too young, hajui chochote kinachoendelea. And wewe, don't you dare put your mouth into this. Umesikia? Hebu tufanyeni twende.
Pita hapa. Pita bwana, pita. Na ukirudia tena nitakushusha njiani huko huko, utatafuta njia yako.
Oh, habari yako?
Nzuri tu ndugu yangu, karibu.
Oh, asante. Samahani kidogo. Sijui utaondoka lini ndugu?
Kuondoka? Mimi siondoki kokote. Sasa leo, kwani wewe mwenzangu nani?
Oh my God. Mimi ndio mwenye nyumba.
Mwenye nyumba?
Mwenye nyumba.
Mbona unaoniambia sielewi? Wewe nani?
Mbona mnanichanganya? Ndio, angalia. Mbona mnanichanganya?
Hata mimi sielewi mbona hivyo?
Mimi ndo nanunua hii nyumba.
Nyumba hii imeuzwa. Ndugu yangu, kwa nini wamefanya hivi bila kunipa taarifa yoyote?
Hiyo mimi hainihusu.
Kwa kweli hili swala unaoniambia mimi kwangu ni jipya kabisa, silielewi.
Cha msingi wewe ni kuachia nyumba yangu ifikapo leo jioni. Umeelewa kijana?
Kaka, unajua unachoongea kabisa mimi sikijui, sielewi.
Tena nimeuziwa nyumba hii na samani zote zilizomo. Hakuna discussion. Oh, kwa kukuonea huruma siku ya leo na moja nakupa. Kesho nikija niwe ushaondoka huko ndani. Sawa kijana?
Darling.
Halo.
Kwani huyu ni nani?
Kijana mpangaji alikuwa mkono hii nyumba tu dali. Sasa mfanyika biashara yeye analazimika aondoke kwa makubaliano yetu mara moja.
Mimi ni mpangaji.
Maendeleo kijana. Ndio.
Afu mimi nilikuwa.
Unauza nyumba ya baba?
Kijana, sasa sikia, tusisumbuane. Neno langu ni la mwisho. Naingia ndani, nikitoka nisikukute.
Lakini mzee, mimi nilikuwa
Sitaki kusikia.
Mwezi mmoja.
Kwa mwezi mmoja, kwa sababu kipindi unapokuwa beginners lazima kwanza utoe ujaze form, kuna kipato kidogo cha pesa uweze kutoa ili uweze kujumlishwa moja kwa moja.
Ndio. Kwani kama shilingi ngapi?
Kwa sababu kwa siku ilikuwa shilingi 1000, kwa mwezi ni 30,000 ya.
Kwa siku. Aha. Sawa. Package ya pili.
Pakeji ya pili hivyo hivyo kama kawaida, lakini kwanza lazima wakufahamu tabia, mwenendo wako wa maisha, jinsi gani unavyoishi
Kwa sasa utakufahamiaje yani naishi nao kwanza nini au watakufahamu kivipi yani tabia zako?
wote.
Sababu kwa mfano mimi hapa.
Habari zenu jamani.
Nzuri tu.
Nzuri.
Tukusaidie nini?
Ah, samani. Sijui unaweza kunisaidia kunielekeza kwa mzee mmoja hivi, mzee Mbegu. Sijui ni maeneo haya haya.
Mzee nani?
Mzee Mbegu.
Sasa siku hizi ukitaka kumtafuta mtu lazima uwe na simu. Sasa sijui kama taratibu hizo nao namba yake ya simu.
Namba ya simu ninayo. Nyie hamfahamu kabisa. Hebu nisaidie kutafuta hapa Mr. Mbegu.
Mbegu.
Pale kwenye MM.
Mwemwe hapa.
MM pale nimemsave Mbegu, ila kuna wengi wengi hapa nimemsave Mbegu, Mbanga, Mboto, Mpwapwa. Kwa pale angalia vizuri hapa Mrisho, maana huyu jamaa alikuwa rafiki mkubwa sana wa babangu.
Babako mzazi kabisa.
Alikuwa rafiki mkubwa sana wa babangu.
Vizuri sana.
Kwa hiyo angalia kwenye MM, wala hata usiende mbali. Kuna Mbegu, kuna Mboto, kuna Mbanga, kuna Mpare na mwingine ni msefu kama Mpwapwa hapo. Fika hapo. Nikimpata huyu mzee kwa nimepata msaada tosha kabisa. Kabisa. Tafuta, tafuta. Umeona eh? Umeona? Halo? Halo? Nyie watu. Nyie. Hai. Nyie watu. Halo, hapa kuna mtu hapa? Basi mnirudishie simu yangu mimi, hata msinitafutie tena. Halo? Nyie. Ha. Ha. Ah, ah, ah. Da. Mshaniibia simu yangu. Mshanichukulia simu yangu.
Samahani ndugu yangu, unajua mimi sioni.
Sasa kama uone si bora nyumbani tu, tulie.
Kulikuwa kuna mtu naenda kumuona hapo. Sasa sijui unaweza kunifanyia msaada ukanipeleka.
Msaada? Hii gari ya biashara bana. Kama una hela naweza nikakupeleka.
Hela ninayo.
Unataka kwenda wapi?
Pale kwa yule mbunge yule Mr. Moses Mbegu.
Mr.
Moses Mbegu.
Ah, yule mzee mkorofi mkorofi hivi. Ah. Naweza tukaenda pale 6,000 pale.
6,000. Nipunguzie, nifanyie 4,000 tu.
Sasa kutokana na mafuta mkubwa.
Nipunguzie jamani, nihurumie.
Haya basi fanya 4,000 basi.
Hii hapa. Hiyo 10,000 hiyo.
1,000 hiyo.
Moja hiyo?
Eh.
Ha. Hiyo.
Hii nayo 1,000.
1,000?
1,000.
Hii hela si niweka 10 10. Sasa hiyo 10.
Ah, hii nayo 1,000.
1,000.
Hii 3,000 mpaka sasa hivi ishafika hapa. Ongeza 1,000 hiyo.
Hiyo.
Hii nayo hapo imetimia. Tuingie.
Aya.
Nikusaidie?
Nimekuja kumuona Mr. Mbegu. Nina matatizo kama hayo unayoniona nayo.
Kwa hiyo nilikuwa nahitaji msaada wake. Tafadhali naomba kuonana naye.
Kwa bahati mbaya Mr. Mbegu hayupo. Yuko Dodoma kwenye shughuli zake za kibunge.
Hayupo?
Sasa nikusaidie hii, itakusaidia nauli. Utachukua gari hapo nje, utarudi nyumbani, utakuja siku nyingine.
Nyumbani kwenyewe nimefukuzwa, sina pa kuishi. Naomba nisaidie japo nipate hata usiku wa leo tu jamani. Nisaidie. Naomba nisaidieni.
Naomba nikuongeze hii, utachukua hoteli. Utalala usiku wa leo, utakuja siku nyingine.
Asante.
Haya, kwaheri. Kwaheri.
Jamani. Mambo vipi?
Poa.
Samahani, sijui unaweza kunifanyia msaada kidogo?
Msaada? Kwani kanisani pajui?
Basi naomba unielekeze hata huko kanisani nikapate huo msaada.
Bwana, vuka mabarabara uende huko kanisani.
Nisaidie basi hata kuvuka hizo barabara.
Bwana, usinisumbue.